Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Ilikuwa ni kiu ya muda mrefu sana kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kupata kituo cha utoaji wa haki cha namna hii. Kituo hichi kimezinduliwa tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Dodoma, na leo hii kimeanza kufanya kazi rasmi na wananchi wamekuja kwa ajili ya kuanza kupata huduma. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella pamoja na viongozi wa dini mbalimbali wamekuja hapa kwa ajili ya kujionea namna ambavyo jengo hili litakavyotoa huduma, kwa maana ya kupita kukagua miundombinu. Jengo hili unaambiwa limetumia bilioni 8 za Kitanzania kuanzia kujengwa hadi kukamilika na kuwa na muonekano wa namna hii. Sasa Global TV tunataka tukuonyeshe tu jengo hili ambalo litakuwa linajumuisha mahakama zote, kwa maana ya mahakama ya wilaya ya hakimu mkazi ngazi ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi mkoa pamoja na mahakama kuu, lakini pia na mahakama zingine zinazohusiana na masuala ya kazi. Jinsi ambavyo kwa ndani linaonekana, kuna viti vizuri ambavyo vimewekwa kwenye korido kwa ajili ya watu kupumzikia wakati wanasubiria huduma, lakini vyumba ndani ya vyumba hivyo pia kuna furniture ambazo zinawafanya watu wanaosikiliza wanaodai haki zao kwa maana ya kufuatilia mahakamani wawe comfortable, lakini pia wanaofanya shughuli za mchakato au kuchakata sheria ili kutoa haki kwa maana ya mawakili, mahakimu pamoja na majaji, na wenyewe pia wanakuwa comfortable kwa namna ambavyo hizo furniture zimepangiliwa ndani. Kuna AC, lakini pia kuna taa ambazo zinatoa mwanga mzuri ambao naamini kama kuna uwezekano au kuna sababu ya kesi kuchelewa, basi zinaweza mahakama hizi zikaendelea kutoa huduma hiyo vizuri. Lakini jengo pana ambalo liko pembeni kwa wale wakazi wa Arusha na mahakama kuu ambayo ilikuwepo hapa. Kwa hiyo jengo hili jumuishi linajumuisha mahakama zote, kwa hiyo huenda likapunguza adha ya wananchi wengi kutoka upande mmoja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kufuata haki. Naitwa Korumba Raskole Babas, mwandishi msomi, na hii ni Global TV.